Sasa unajua nikipiga huyu jamaa saa hii nimwambie like ulilala na beshte yake, maybe uko na ugonjwa. Unajua sasa hiyo ndoa haitakuwa.
Sasa mimi sasa si, basi mniambie nafaa nifanye aje?
Saa hii ako kazi ama ako kwa nyumba?
Ako kazi.
Ako kazi. Juu nikipigia huyu jamaa saa hii simu nimwambie ni aje, nimepigwa simu na bibi yako anasema alilala na beshte yako na ako na ugonjwa. So sasa unajua hiyo hata hai make sense. Mlikuwa na huyo jamaa lini?
Hatujakaa sana na ujue saa hatukutumia hata protection. Mi sijui nilianza kusikia aje tu maumivu maumivu.
Ehe.
So nikienda kususu na feel uchungu.
Ehe.
Kasema sasa siwezi muambukiza Jonte na naogopa kuambia Jonte.
Ehe.
Yeah, so ndo nilikuwa nauliza kama iko possible hata kama sahii ako job,
Ehe. Ehe.
like nikupee namba yake umcall,
Ehe. Ehe.
like umwambie mi sina shinda, ni eti nilifanya mess na singetaka like pia yeye akuwe na hiyo unajua sasa hiyo ni nini chungu.
Aha.
Mi anaona tu nikinini hapa namwambia tu ni cramps juu naogopa kumwambia ni STI.
Niaje buda, niaje wase, karibuni sana guys on our new segment inaitwa Confession. This is where kama mtu ako na shida, maybe jamaa ako na shida na bibi, ama bibi ako na shida na jamaa, ama uko na shida na familia, mtu wa familia, boss wako, ama uko na confession fulani unataka kumake, this is where we'll be doing it. Unakuja unanitext pale WhatsApp unaniambia Sentava, niko na shida fulani mazee, naomba usaidizi. Sisi tuko na madaktari wengi, professionally doctors ambao ni wasee wetu hapo comment section. Unanitext unaniambia uko na shida na kudungia simu, unatuambia shida yako, alafu will be live. Then ikifikia wasee wangu hapo comment section, kuna mmoja lazima atakuwa na solution of your problem. So today's segment there is a lady alinitext mazee ako na shida, akaniambia kama tunaweza msaidia. Then nikamwambia fanya aje, nikikuwa ready nitakudungia simu tuambie shida yako ni gani, alafu ndo tuone venye tunaweza kusaidia. So nataka ni call the lady atuambie shida yake ni gani, alafu madaktari wangu ni wagani comment section. You guys you are watching, maybe uko na solution for to her problem, unaweza comment hapo chini utuambie maybe nini anaweza fanya. Welcome, let me call the lady. Nataka nipigie the lady tuone ako na shida gani. It will be better, itakuwa fine. It's calling.
Hello.
Hello.
Hey.
Hey, ni aje?
Poa.
Unaendelea aje?
Ah, niko poa.
Okay, unajua mwenye unaongea naye maybe?
No.
Huja save hii namba?
No.
Okay, naongea na Judy.
Yeah, ni Judy.
Okay, so ni jamaa umeongea naye leo mchana. Ule nilikuambia niko shooting nitakutafuta baadaye.
Oh yeah, ndo nimekumbuka.
Ni Sentava. Tulikuwa hiyo time nilikuwa shooting pale Doni, nikakwambia nikifika matime nitakupigia.
Oh.
So niliona WhatsApp by the way ulikuwa umesema uko na shida. Shida ni gani maybe?
We, shida yangu sasa, shida yangu ni kubwa.
Ehe.
Okay, naitwa Judy na niko Mukuru, hapo Mukuru kwa Njenga.
Ehe.
So mi hata I'm confused. I don't know what should I ama how should I start.
Ehe.
So mimi I'm married.
Ehe, congratulations.
Yeah, na like okay, my man anaitwa John, anakuanga security.
Ehe. Security like polisi ama?
No, ni kaa watchman lakini wa usiku.
Ehe. Ni watchman wa usiku.
Eh.
Ehe.
So ye kuna hapo penye anakuanga job kuna kuanga like kuna petrol station na Pia kuna ploti like yeah, kuna manyumba ziko hapo, so yeye anakuanga tu kwa zote hapo petrol station na hapo kwa manyumba.
Ehe. Ehe.
So yeye anaendanga kazi usiku, like anatokanga kwa nyumba at 6.
Ehe. Ehe.
So akitoka kwa nyumba 6, mi nabaki.
Ehe. 6 ya asubuhi ama jioni?
Jioni.
Ehe.
We have one kid, lakini sahii ako kwa shosho yake Ukambani huko.
Ehe. Ehe.
So mi like niko mi mwenyewe saa tunakuanga mi na yeye.
Ehe. Mnakaa wawili.
Yeah.
Ehe.
So
Mhm.
sahii sasa mimi issue na Johnny ni moja, like tunakaa tukisumbuana.
Mnasumbuana maybe shida ni gani?
Ah, sasa shinda hapa mi hata sijui nitasema aje.
Nisema tu unajua sasa ulitutafuta tukusaidie, so ni ufunguke tu tuambie shida ni gani.
We inayo unajua si kitu like it's ni kitu sensitive, but tu lazima tu niongee.
Ni kitu sensitive like aya, firstly before continue acha ni kuarifu ndio usiseme maybe huko unajua I'm doing a live recording na record hii conversation, na pia unajua mimi wanga mtu akiwa na shida anatuambia, then we record, tuna post, alafu pia pale comment section kuna mtu anaweza kuja maybe ako na solution, so we are recording, so kama ni kitu sensitive pia anataka ukuwa aware that tuna record na tutapost.
We hiyo nayo ni tricky, but lazima tu hata kama lazima tu niongee kwa sasa mi unajua sijui nitaanza aje. Mi hata na imagine nikienda kuambia wazazi nyumbani.
Like aya, like uliua mtu ama mbona una
Like, no, like okay, mi hata ni kitu like inafanya na feel hata niko emotional.
Ehe.
Okay, so mi na Jonte like mi kuna jamaa mwingine alikuwa like friend wa Jonte.
Ehe.
So huyo jamaa Jonte he used to kumtuma hata kwa nyumba kama ni jacket, boot ampelekee huko job.
So like huyu beshte ya Jonte like ni mnaishi pamoja ama ni mtu wa around ama ni
No, no, ni rafiki yake tu, ni rafiki yake tu.
Ni beshte yake?
Mm.
Ehe.
So akikuja kwa nyumba mara ile time like Jonte ameenda kama hajabuy supper, maybe kama tulikuwa tunataka nyama.
Ehe.
Jonte anaenda anabuy. Huyo jamaa actually anakuwa wa nduthi, so ndo hata sometimes anamtoanga kwa nyumba.
So ni jamaa wa nduthi na ni beshte ya bwanako?
Eh.
Ehe.
So yeye ndo alikuwa lakini sasa unajua huyu jamaa nduthi ni yake.
Ehe.
Yeah, so like alikuwa anaenda Jonte anamtuma kama na nyama, nyanya, ananiletea.
Ehe. Ehe.
Alafu akileta kwa nyumba unajua saa anakuja like sometimes kama hii time yenye kulikuwa kuna nyesha nyesha, akikuja tu like mi namwambia aingie kwa nyumba nimpike alafu tukule, like yeye ndo aende.
Ehe. Huyo beshte ya bwanako na bwanako kama ameenda kazi ama
Mm. Bwanangu yeye si anaendanga, si nakwambia anatokanga kwa nyumba 6 alafu anarudi tena 6 ya asubuhi.
like analalanga huko.
Mm.
Ehe.
Okay, so mimi ika have like sasa huyu jamaa siku ya kwanza akaenda, siku ya pili.
Ehe.
Sasa siku ya tatu jamaa mi akanipigia simu akaniambia na Judy, kuna vile mi nakuona like nakunoki, napenda vile uko, sura, shepu, mi nakupenda tu.
Ehe.
Sasa mi nikamwambia sasa unawezaje niambia stori za unanipenda na we ni beshte like ni beshte yetu, like we ni beshte ya bwanangu.
Ehe.
So akaniambia we don't mind. Sasa ika have the following day like Jonte kuna mahali walikuwa wanaenda.
Ehe. Wanaenda na yeye ama?
Si na yeye, yeye tu na kuna sijui na watu like wakazi huko.
Mm. Ehe.
So wakaenda na hakuwa na hizo uniform.
Ehe.
Saa akaacha uniform.
Ehe.
Sasa akatuma huyo jamaa wa nduthi akujie kwa nyumba.
Ehe.
So huyo jamaa kukujia,
Ehe.
ndo akaniambia acha nipelekee Jonte hizi nguo alafu nikuje we talk.
Ehe.
Nikamwambia ni sawa, so yeye akaenda.
Ehe.
Alafu akanipigia simu akaniambia leo unapika nini?
Ehe.
Nikamwambia like leo mimi like I'm okay, nitapika tu asubuhi Jonte akirudi.
Ehe.
Akaniambia hapana, let me acha ninunue a pork nikuje tufanye nini like tupike tukule.
Ehe. Hiyo time bwanako ameenda
Ako job.
Ameenda kazi.
Unajua sasa wameenda wakarudi late, sasa ikakuwa hata fika kwa nyumba achange, akatuma huyo mtu wa nduthi ndo akujie uniform zake ampelekee huko job achange.
Ehe. Na nini, na akikuja bwanako alikuwa anajua ako?
Na huyo jamaa wa nduthi?
E, akirudi kwa nyumba.
No, si bwanangu ndo alimpigia simu akamwambia niende nguo zangu uniform kwa nyumba uniletee huku job.
Ehe. Ehe.
Kuna mahali walikuwa wameenda asubuhi. So ile time walirudi kitu 6:30.
Ehe. Ehe.
Sasa na hakuwa anataka like kufika kwa nyumba alafu arudi huko tena, unaelewa?
Ehe.
Yeah, so jamaa akakuja, tukapika, tukakula.
Ehe.
Mi Sentava siwezi kuambia what happened.
Like haya mmekula.
Tulifanya vile tulifanya tu like yeah, after tumekula tulifanya vile tulifanya.
Ehe. Mlikula alileta chakula
Nikapika.
Ukapika time yenye bwanako anajua bwanako ni watchman ako kazi.
Ni rafiki yake, so anajua everything.
So after mmekula chakula ilikuwa usiku.
Mm.
So after mmekula chakula then tuambie tu sisi ni watu wakubwa.
Like si tu alianza kunishikashika hapo nini nini. Unajua Jonte ndo alikuwa like anani expose huyo jamaa kila siku kumtumatuma sijui vitunguu huko huko nyanya sijui nini. Ai. Sasa mi anyway, wacha mi tu niseme kitu yenye nilikuwa sikatai, niko na makosa.
Ehe.
So mimi after kufanya vile tulifanya,
Ehe.
si sasa hiyo ikakuwa hata the following day cause nilibambika.
Ehe.
Sasa the following day tu jamaa akaniambia ati nitakuja rematch Judy, nataka nikuje.
Ehe.
Sasa mi nikamwambia ni sawa, akakuja.
Ehe.
So kukuja tena tukafanya hivyo tu.
Ehe.
Yeah, so mimi nikaanza kusikia like okay, hiyo time sasa ndo like mi sijui nilianza kusikia aje tu maumivu maumivu.
Ehe. Ehe.
So like nikienda kususu na feel uchungu.
Ehe.
Like sasa nikashindwa what is not happening.
Ehe.
Manze nikaenda hosi nikaambiwa niko na sijui ni ngori ama
Ehe.
Sasa hadi saa hii siwezi susu like siwezi fanya hivyo.
Na mlikuwa na huyo jamaa lini?
Hatujakaa sana na ujue saa hatukutumia hata protection.
Aya, okay, haya, ehe.
So sasa vita ikakujia hapa.
Mhm.
Like sasa Jonte after alirudi kwa nyumba, sasa mi after nilianza kusikia hiyo uchungu, so Jonte akakuja like, babe, give me what you're supposed to give me.
Ehe. Ehe.
Sana mimi like juu nilienda na nikaambiwa niko na hiyo nini STI.
Ehe.
Mi nikasema hizi hapa hapana.
Mm.
Nikasema sasa siwezi muambukiza Jonte na naogopa kuambia Jonte.
Ehe.
Yeah, so ndo nilikuwa nauliza kama
Ehe.
iko possible hata kama sahii ako job,
Ehe.
like nikupee namba yake umcall, like umwambie mi sina shinda, ni eti nilifanya mess na singetaka like pia yeye akuwe na hiyo unajua sasa hiyo ni nini chungu.
Ehe. Ehe. Aha.
Mi anaona tu nikinini hapa namwambia tu ni cramps juu naogopa kumwambia ni STI.
Sasa so unataka like nipigie jamaa ama?
No, Jonte, mi huyo jamaa huyo achana naye juu alikuwa anajua ako na vitu zake.
Like yani unataka nipigie John?
Eh.
So nimpigie nimwambie aje?
Umpigie umwambie like mi sina shida. Ndio sasa unajua alianza kuniambia sijui wewe sasa itabidi twende hosi. Uniambie ni shida gani, huwezi kaa kila siku ukilialia hapo ukisema ni cramps. Enyewe hii kitu inauma sana juu huwezi enda haja kubwa, haja ndogo, like unaumwa tu.
Wow. Hey. Sasa unajua on my side nikisema unapenda John
Sana, mi nampenda.
Na unajua nikimpigia simu saa hii guys, ama mnaona aje nikipigia huyu jamaa saa hii nimwambie like ulilala na beshte yake, maybe uko na ugonjwa. Unajua sasa hiyo ndoa haitakuwa.
Sasa mimi sasa si, basi mniambie nafaa nifanye aje?
Juu sasa guys, actually ni ukweli, unajua nikipigia jamaa hata utafanya jamaa saa hii ako kazi ama ako kwa nyumba?
Ako kazi.
Ako kazi. Juu nikipigia huyu jamaa saa hii simu nimwambie ni aje, nimepigwa simu na bibi yako anasema alilala na beshte yako na ako na ugonjwa. So sasa unajua hiyo hata i make sense because jamaa obvious, jamaa atakasirika, anaweza hata acha job akuje kwa nyumba akuvuruke, hata atafute huyo jamaa. Na sasa itakuwa tena imeleta mess, so I don't know. Hey. Na uwezi sasa na huyo jamaa naye anajua venye huko.
Sasa mimi unajua kama sijai kuwa na mtu mwingine huyu jamaa. That means anajua, but nilimwambia na akaniambia, oh hapana, mi sijai kuwa na search nini sijui bla bla. Sasa mi naweza kuwa nimetoa wapi kama si kwake? Na ni hizo siku sijui tatu tulilala na yeye.
Sasa unajua Judy, nikitaka kusaidia, so I don't know guys, comment section hebu mtuambie because unajua mimi naona in case nikisema nipigie jamaa hii ndoa itaisha immediately, hata haitadumu hata kidogo, because nikisema nipigie jamaa nimwambie Judy ako hivi na hivi, huyu jamaa atakasirika. Hata kama we imagine unaamka asubuhi nini, mchana unalala, asubuhi jioni unatoka unaenda kazi unalala kwa baridi, alafu sikie beshte yake alikuja akakugongea, unajua pia haitaleta shangwe. Jamaa anaweza toka job akuja afanye kitu mbaya na haitakuwa vizuri, nitakuwa niko involved. So I don't know, mtuambie hapo comment section ni nini tunaweza saidia nayo Judy afanye nini, like mtuambie tu hapo. So Judy, by jioni, kesho jioni nitakuwa nimekupea jibu. Juu nataka nifuatilie fuatilie nione kama comment section kuna mtu anaweza kusaidia na hiyo nini. Juu nikisema nipige hata sio, unaona nikipigia jamaa obvious hiyo ndoa haitadumu, itaisha.
Ni ukweli.
Ah, ni sawa. So wacha wase wangu wa comment section wataniambia hapo chini, watuambie wanaona tunaweza fanya aje, alafu nitakujulisha. Lakini ulifanya vibaya by the way. On my side naona uko na makosa kubwa sana because mwanaume anaamka asubuhi, anatoka jioni anaweza kulala kwa baridi, alafu baadaye pia unakubali kugongeana. Ama mchana kupeangi? Hello?
Yes.
Mchana kupeangi?
Ananipeanga.
Nakupeanga na mbona? Haya ni sawa. Hello?
Okay, ni sawa.
Ah, ni sawa. Acha nitakujibu. Acha wase wangu waniambie rada hapo sasa tutakusaidia aje.
Okay, ni sawa.
Haya, bye.
Bye.
We guys. Surely bana. Ah, huyu dem ako na makosa. Yaani mwanaume anaenda kulala kwa baridi, ameacha bibi, amenunua kila kitu, saa ameamini beshte yake anampea chakula, pelekea bibi kwa nyumba, alafu jamaa anakuja anamgongea, ndio hiyo amepata sasa ugonjwa. Huyu sasa unaona sasa nikisema nipigie jamaa italeta. Hebu tuambie hapo comment section, unaona Judy asaidiwe aje?
Mnaona Judy asaidiwa. Na pia kama guys uko na shida kama ya Judy, maybe uko na confession ama uko na shida na bwana na umeogopa kumface, ama uko na shida na bibi umeogopa kumface, unaweza tu text hapo WhatsApp 0795968188. Nitakutafuta guys, tuone venye tunaweza kusaidia. Na wasee wangu wenye wanatusaidia ni nyinyi tu bado hapo comment section, because unajua anaweza kuwa na shida na mtu ako hapo nje anajua venye anaweza ihandle, ana comment hapo chini na tunapitia chini ya comment section hapo tunapata jawabu, inatusaidia. Thanks for watching, tunawapenda sana.